Lakini yeye anaachwa.
Ulikuwa uamuzi wa kisiasa?
Ilikuwa uamuzi wa kisiasa tu, ndio unajua, ilikuwa Ruto alikuwa anatengeneza mambo yake kisiasa. Sasa si ndio nikaona akisoma pale anasema hata amewachisha mawaziri wote isipokuwa Musalia, alafu akaongezea hata "I've dismissed the Attorney General under section 11 of the Office of the Attorney General Act." Oh, nikaona oh, huyu jamaa kumbe hata nani sijui nani anamuelezea hiyo haiwezekani. Ukitaka kuachisha mwanasheria mkuu kazi kufuatia hiyo, lazima upeleke hiyo maneno kwa kamati, kwa commission inquiry tribunal. Amekuwa wazimu, infirmity of mind or body, ni bankrupt, ni corrupt, amevunja sheria, katiba, nini nini, hizo vitu zote, hizo ni vitu lazima upeleke kama kotini because that office is protected deliberately kwa katiba. So Ruto nikaona vile anashughulika na anakuwa na taabu nyingi. Mi siku hiyo siku sina nikiongea na yeye.
Na mbona hukuamua pengine kuchukua hatua ya kisheria, pengine kuelekea mahakamani kupinga uamuzi huo?
Niliona hakuna haja, lakini kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nasema nimechoka hiyo kazi, kwa sababu hakuna haja ya kuendelea kufanya kazi. Nilikuwa siku ile nienda kumuuliza mambo ya kijana yangu, nilimuuliza kwa sababu mimi kama AG tunaketi na wewe, wewe ndiye chairman wa National Security Council. Noordin Haji ni member, Inspector General wa Police ni member, Deputy President, Minister for Interior, Minister for Foreign Affairs, they are members. CDF is a member. Sasa na Minister of Foreign Affairs. Sasa mimi hii imefikaje kwamba kijana yangu anaweza chukuliwa na mtu ambaye tunaketi na yeye katika National Security Council? Hii itakuwa na nikamuuliza itakuwaje sasa mi tukikaa hapa tukifanya hii kazi, nikimuona pale na nimejaribu kumpigia amekataa kuchukua simu zangu, mimi itakuwaje? Na ndio na mimi nikajua sasa lazima kuwe kuna a different security iko kikundi Kama siko.
ambayo inaandaliwa kama hauko.
So wakati anasema ananifuta kazi, nilikuwa nasema hata sitaki hiyo kazi ya wanasheria.